Zile content ambayo ulikuwa unavaa uhusika wa kike. Tuanzie hapo hapo kwenye Rich Maujuzi na uhusika wa kike. Hivi ilikuwa ni confidence au ilikuwa ni ujasiri gani ambao unasema bwana, mbona kama hii character mimi naifiti, na ulio kuniambia kwamba hata Dulivani hakuwezi?
Mimi kama mimi karakta ya kike, cha kwanza mimi ni mtu fulani ambaye anafuatilia sana maisha ya Uswahilini kwa wadada. So unajua kuna wadada wa Uswahilini wanaishi namna gani ile, so unajua? Kwa hiyo mimi nikaona kuna mdada mtu ambaye alinishawishi Uswahilini, alikuwa anaitwa Dida, nilikuwa napenda kumwita anaitwa Dida. Na yeye anaitwa Dida?
Yes.
Sawa. Kuna mdada alikuwa anaitwa Dida, alikuwa anakaa Kawe. Hasa alikuwa ni machepele chepele sana. Na mimi wakati kushindana naye, kukaa naye nikajifunza kitu kutoka kwake, nikaona kwa nini sifanye, nikawa nacheza na karakta za kike. Nikamuonyesha Mr. Mwanya, Mwanya akapenda, nikamwonyesha Kago pia. Kago akanipa, kwa nini usitafute na jina fulani la kuchezea hizi karakta, mbona unaua sana. Ndio hapo na mimi nikabidi sasa nianze kukazia kazia na Anodi Master yule kipindi kile nashoot na Bonge. Hapo ndo na mimi nikaanza kucheza karakta ya kike. Kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa mzoefu yani.